Katika tukio la kushangaza kama sio kustaajabisha, bwana mmoja wa miaka 39 ameripotiwa kuishi ndani ya paa la choo kwa kipindi cha miaka 8 baada ya kuachiliwa kutoka gerezani. Bwana huyo raia wa Zimbabwe ambaye hakutajwa jina lake alikuwa akitumikia kifungo katika gereza la Chikurubi Maximum la nchini Zimbabwe, na hiyo ni baada ya mahakama kumkuta na hatia ya kumuua kaka yake kutokana na mzozo wa kugombania chakula kabla ya kuja kuachiliwa huru kutoka gerezani humo kwa msaada wa rais. Bwana huyo mkazi wa kijiji cha Mandea kwa Chifu Chindawanyika nchini humo anadaiwa baada ya kutoka gerezani alikwenda nyumbani kwao na kupanda katika paa la choo kwa madai kuwa alikuwa akiogopa nyoka. Mama mwanaume huyo Bimbuya Sogodo, baada ya kugonga mwamba kwa jitihada zote zile ili kumshusha katika paa hilo mwanae, aliamua kuwa angekuwa akimpa chakula akiwa huko huko juu na pia mahitaji mengine kama vile blanket na vingine ili kuzuia baridi. Baada ya miaka kupita, ukiwa ni mwaka wa 8 sasa, ndugu wa mtu huyo wakaamua kubomoa paa hilo la choo na hata choo yenyewe, kitendo ambacho kilimfanya yule bwana kutoka katika choo hicho na akalazimika kurudi katika chumba cha kawaida, jambo ambalo alilikubali kishingo upande kutokana na sasa hakuwa tena na mahala pengine pa kuishi. Katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni cha nchini humo, kituo kinachofahamika kama Karaganda TV, bwana huyo akasema aliogopa nyoka kwa kuwa chumba chake hakikuwa na mlango ambao alikuwa ni kufunga na kufungua, na hivyo alihofu nyoka angeingia muda wowote na pengine labda kumdhuru, aidha kumjeruhi ama hata kuondosha kabisa uhai wake. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ili kupata taarifa zaidi ambazo tunakuletea kila mara. Lakini pia kwa sasa unaweza kutupata katika blog kwa kuingia tu unaandika www.sns.blogspot.com. Hapo utapata taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kukuwekea kila wakati, michezo, burudani na nyingine zote ambazo unazihitaji katika maisha ya kila siku. Mimi naitwa Harith Jaha.